Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, kama tunavyofahamu kwamba hawa ni watu wa fashion na wameprove pia kwamba fashion wanaiweza kwa kiasi gani, kwa sababu mara baada ya kuzaliwa mtoto wa Jacqueline Wolper wa kwanza, ambaye kwake yeye ilikuwa ni kama bahati, kwa sababu alikuwa anasubiri kwa muda mrefu kiukweli kupata mtoto. Na unajua pia mzazi yoyote ukiona ile time anasubiri mtoto, kuna vitu vingi ambavyo anakuwa amevipanga kichwani kwake. Kwa mfano, kuna mtu ana wish kwamba siku mimi nitakapopata mtoto I say atapendeza sana. Kuna mwingine anaona siku mimi nitakapopata mtoto nitampeleka huku, nitamfanya hivi. Sasa kwa sababu Jacqueline Wolper amekuwa ni mtu wa mitindo na ndio maana amekuwa anajiita Wolper Stylish, lakini pia amekutana na mwanaume ambaye yupo pia kwenye fashion. So huyu mtoto wao ni mtoto ambao amezaliwa kwenye familia ya wazazi ambao wanapenda sana mitindo, especially kwenye suala zima la mavazi. Tangu ile time ambapo huyu mtoto aliweza kuzaliwa, vitu vingi vilizungumzwa sana, especially kwenye suala zima la mavazi, kwa sababu tangu akiwa mtoto mdogo alianza kutupia kodi ile kinomanoma. Moja kati ya kijiti ambacho kilikuwa kinashikiliwa hapa Tanzania na mtoto ambaye alikuwa anajua kupendeza vizuri, basi nafikiri alikuwa ni mtoto wa Vincent Kigosi Ray pamoja na Chuchu Hans, kijana ambaye alitusumbua sana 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 kwenye harakati za ukuaji wake, na akapata pia mpaka maubarozi kwenye maduka ya nguo na vitu vingine kibao vikaweza kwenda sawa. So tukaamini pia kwamba itakuwa ngumu kupata mtoto ambaye anaweza akarisi kitu kama hiki ambacho kinaendelea, au vipi bwana, kwa Ray pamoja na Chuchu Hans. Lakini Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, naweza nikasema sasa hivi ingekuwa ni sehemu yenye kama ukumbi hivi, ningesema anastahili pongezi, anastahili kupigwa makofi, kwa sababu ameprove pia kwamba huyu mtoto hajazaliwa bahati mbaya kwenye familia ya watu ambao wanaijua mitindo, watu ambao wanaijua fashion. Mtoto amekuwa akizungumzwa, amekuwa sasa hivi ndio story ya town. Kwa ukipita kwenye peji za watu ambao wanapenda mavazi, utaona pale mtoto wa Jacqueline Wolper amekuwa anapostiwa mara nyingi sana kama mfano wa mtu yoyote ambaye anahitaji nguo labda kupendeza na vitu kama hivyo hapo, kutokana na vile ambavyo yeye anaonekana. That's why nimezungumza pia kwamba hii ni moja kati ya kile kitu ambacho watu wengi maybe tulikitegemea kukiona. Kama hatukutegemea kukiona, basi labda ulikuwa unategemea tu mengine ya kwako, lakini wengi niliona wanasema hebu Jackie tuonyeshe bwana, au vipi bwana. Sasa inawezekana hujui pia kuhusiana na Rich Mitindo, mwanaume wake Jacqueline Wolper ni brother ambaye kuhusiana na suala zima la kutupia, I say sio kinyonge wala sio kitoto. Kama utapata bahati ya kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, utakubaliana na mimi kwamba mwamba anajua sana kunyosha kodi. Unajua kuna kutupia kodi halafu ukashindwa kupangilia kodi, yani zile kara zikashindwa kukaa sehemu zake. Lakini blaza yangu Rich Mitindo bwana amekuwa moja kati ya mabraza ambao wanajua sana kupangilia kodi. And that's why pia watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, itakuwa vipi kwa kijana wao? Hiyo ndio kitu ambacho walikuwa wanaisubiri. Kwa bahati nzuri hawajatuangusha kabisa. Mtoto wa Jacqueline Wolper sasa hivi ndio mtoto nambari 1 kutokea hapa Tanzania kwa mwaka huu 2022, ambaye amevunja rekodi na ameongoza pia kwa kupendeza, yani kutupia kodi pamba ile kinoma noma. Kwa watu ama kwa wazazi ambao wana watoto wanaelewa ugumu wa kumpendezesha mtoto bwana. Unaweza ukawa na pesa haujui kupangilia kodi, unaweza ukawa huna pesa una wish mwanao aweze kupendeza, lakini ndio hivyo, ukata umekupitia. Swala hili linahitaji vitu vingi sana. Hapa inahitajika pesa, inahitajika talent kwenye kodi, lakini kijana bwana amekuwa anapangilia kinoma noma. Na nafikiri pia kitu kimoja ambacho inabidi ni kuahidi hapa na utakikumbuka, suni tu huyu kijana utamuona kwenye maduka kibao akiwa kama barozi, akiwakilisha kwenye upande mzuri wa kodi, kwa sababu kijana anatupia kinoma noma. Kama una wakwako ambaye umemuona ni tofauti na ambaye tunamzungumzia sisi hapa, anaitwa P, unaweza ukatujulisha kwamba oya, mnamsifia sana huyo janja, mbona kuna janja huku pia kodi kinoma. Sema asiwe wa mtaani kwako, inabidi awe maarufu kidogo, awe mtoto wa mtu maarufu, huyo ndio tutapita naye, kwa sababu huyo kila mtu atakuwa anamfahamu. Lakini kama unamwaminia alafu ni wa mtaani kwako, utakuwa umetupiga mwanangu, itakuwa haisaundi wala nini. So make sure that unafanya hiki ambacho mimi nimekujuza hapo, ndio tunaweza kwenda sawa. Achukue awadi yake tu Jacqueline Wolper au vipi vipi. Kama una la kwako pia unaweza kaniambia kwamba oya, hivi ndivyo mnavyofanya au vipi bwana. Unaweza kaniambia tu kwamba oya, mbona kama umetupiga hivi ujanja hamna lolote, hatupii wala nini. Sema fresh. Sasa hivi Jacqueline Wolper ni moja kati ya wale kina mama wenye furaha Sana kutokea hapa TZ Tanzania kwa vile ambavyo amekuwa akifanya. Moja ni kupendeza kwa mtoto wake kama nilivyokujuza, lakini furaha ya pili, jua tu kwamba Jackie ameongeza mtoto wa pili ambaye ni wa kike. So tutegemee pia kuona fashion kwa mtoto wake wa kike, kwa sababu kwa huyu mtoto wa kiume tumeweza kujiridhisha kila kitu kimekaa kwenye mstari, mama kaupiga mwingi, mama hajatuangusha kwenye fashion kama vile ambavyo amekuwa anafanya. Makofi mengi kwa Wolper Stylish pamoja na Rich Mitindo, yaani baba mwana mitindo, mama mwana mitindo, afu na feri wapi kutupia kodi. Jama jama, tutakuwa na matatizo yako wewe mwanangu, au vipi? Sababu imekaa poa, unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber saa hii hapo? Unaweza ukaniandikia ujumbe wako hapo down, mimi nikapita nao, itakuwa fresh sana. Lakini pia unaweza kunaambia Hot Chamber tangu imefika kwako kitu gani ambacho huwezi kukisahau? Hiyo mimi nitafurahi sana bwana. Sema wanangu bwana, safi sana, safi sana. Kutokea +254 Kenya, najua ni kuna wanangu kibao kutokea juu Uganda, bila kusahau Tanzania, Dar es Salaam, Tanga City, bila kusahau Green City Mbeya, bila kusahau kule Rock City pia. See you next time.